Wengi sana huwa wanaharibu afya zao bila kufahamu. Sasa huenda na wewe unaharibu afya yako bila kufahamu nini unachotaka sasa leo, nini unachofanya leo. Nitakuelezea mambo yanayoharibu afya yako bila kujua. Wengi tumekuwa tukifanya tukijua ni kawaida, lakini baadaye mishahara, tukianza kulipwa mishahara huwa tunaanza kupata maumivu makali sana. Ndio maana pengine huenda unalipwa mshahara uzeeni au unalipwa mshahara kabla hujazeeka, ni kwa sababu afya zetu hatukuweza kuzilinda. Sasa hapa nitakuelezea ni mambo yapi ambayo yamekuwa yakiharibu afya zetu bila kusisi kufahamu. Tumekuwa tukichukulia easy, lakini ndugu yangu nikukumbushe, sio easy. Tumekuwa tukijiharibu sisi wenyewe. Namba moja ni kutokunywa maji ya kutosha. Tumekuwa tukiambiwa kabisa huko shuleni tulipokuwa tunasoma darasa la ngapi? Darasa la 4, tulikuwa tunaambiwa 75% ya mwili wa binadamu ni maji. Sasa kuna wenzangu na mimi kunywa maji mpaka washauriwe na daktari. Yaani akienda kwa daktari akamwambia, ndugu yangu we John, wewe Esther, anza kunywa maji. Ndo pale wengi tumekuwa tukishtuka sasa kuanza kunywa maji. Ndugu yangu, upungufu wa maji mwilini huwa unasababisha uchovu, unasababisha kichwa kuuma, matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, lakini pia na figo kushindwa kufanya kazi vizuri, na maana figo linafanya kazi kwa shida. Ni moja ya changamoto kubwa ndugu yangu, maji. Hatunywi maji ya kutosha. Hatunywi maji kulingana na kilo zako. Hebu niambie, kwa siku wewe unakunywa maji kiasi gani? Wengine mpaka pewe maelekezo kabisa na mtaalamu. Akishapewa maelekezo na mtaalamu atakwambia, ah, mtaalamu aliniambia ninywe lita 2. Lazima nizinywe. Baada ya maelezo ya mtaalamu kuisha, na wewe umeisha. Ndugu yangu, unachokitengeneza tutakutana fainali baadaye. Ndio maana tumekuwa na magonjwa ambayo yanajitengeneza mara kwa mara kwa sababu hatuwezi kulinda afya zetu. Namba 2 tunasema ni msongo wa mawazo wa muda mrefu, stress. Tunafahamu ndugu yangu, hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi bila kuwa na stress, bila kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ni sisi tunaishi na kuna vitu tunavyotamani, tuna madeni, tuna vitu vingi ndugu yangu, vingi sana. Masuala ya mahusiano yamekuwa yakiwa yanatupa stress. Ndugu yangu, stress isipodhibitiwa mapema huwa inaathiri moja kwa moja afya ya akili na mwili na kusababisha maumivu ya kichwa, changamoto ya tumbo na shinikizo la damu. Ndio maana sasa hivi unakuta wengi tumekuwa na changamoto hizi za kiafya, changamoto za acid reflux, changamoto za vidonda vya tumbo, changamoto za pressure, ni kwa sababu tumekuwa na changamoto ya msongo wa mawazo. Na unapokuwa na msongo wa mawazo huwa inapelekea kinga ya mwili kushuka, inakuwa ni rahisi sana ugonjwa wote unaokuja unadumbukia ndani, ugonjwa wote unaokuja unaingia ndani. Inatokana na nini? Inatokana na changamoto ya stress, msongo wa mawazo. Vizuri, kwenye video ambazo zimepita tumeshaelezea hili swala vizuri. Kama unateseka na msongo wa mawazo, wasiliana na Dr. Jimmy leo kuweza kupata suluhisho zaidi. Tumeshatoa maelekezo mengi namna ya kuondokana na changamoto hizi za stress. Kama bado unateseka, wasiliana na Dr. Jimmy leo, atakusaidia kuondokana na changamoto ya msongo wa mawazo, au nenda kwa mtaalamu Guardian, ataweza kukupa kansela, ataweza kukupa msaada zaidi wa akili, kwa sababu una asili akili yako. Lakini pia kula vyakula vilivyosindikwa sana. Vyakula vyenye sukari is simple, ni vitu ambavyo tunasema ni vyakula simple, ni rahisi kuvibeba, ni rahisi kulika, lakini ndugu yangu, vyakula vilivyosindikwa, processed food, ni hatari, vinakuwa na sukari nyingi, vinakuwa na chumvi, vinakuwa na mafuta mabaya, huongeza hatari ya unene, presha na magonjwa ya moyo. Ndio maana haya magonjwa sasa hivi hatuyaepuki kabisa. Hii ni moja ya tabia ambayo ndugu yangu inakuzingua, inaharibu afya yako. Shtuka, ni hatari kwa afya yako. Toka huko uliko, toka huko kabisa. Vile vyakula chipsi, vyakula vile simple vyote vya kubeba vile, ndugu yangu, ni hatari kwa afya yako, kwa sababu inakuwa na mafuta mabaya, sukari na chumvi, ambayo ni adui mkubwa kwa afya yako, ni chanzo cha magonjwa mengi, na wengi hawafahamu, na wengi wamekuwa wakichukulia easy. Watoto wetu tumeanza kuharibu tangia chini, kwa sababu watoto si wanapenda vyakula vya sukari, tumekuwa tukiwatupia tu watupia tu. Ndugu yangu, unachokitengeneza basi kitakuja kikupe shida. Lakini pia kulala usingizi mdogo au sio bora. Wengi hatulali sasa hivi, majukumu sawa yamekuwa Tumekuwa na majukumu mengi na pengine tunatimiza haja za matajiri wetu au mabosi wetu, lakini ndugu yangu, kulala chini ya masaa 7 mpaka 8, ndugu yangu, unachokitengeneza ni hatari, kwa sababu mwili wako unazofisha kinga ya mwili na huwa ina asili moja kwa moja kwa kumbukumbu na kuongeza msongo wa mawazo pamoja na hatari ya shinikizo la damu. Sasa tuambie hapo chini, wewe unalala masaa mangapi? Wewe unalala masaa mangapi? Na wengine wamekuwa na changamoto ya kutopata usingizi sababu ya changamoto walizonazo za kiafya, vidonda vya tumbo, asidi, changamoto ya tezi dume, changamoto ya kisukari. Mara nyingi unakuta dalili mbaya zinakuja usiku. Kama una changamoto hizo, basi wasiliana na Dr. Jimmy, niandikie hapo chini kwenye comment kama una changamoto ya kisukari, changamoto yote ya kiafya ambayo inazubaisha, inazorotesha usingizi wako, niandikie hapo chini kwenye comment ili uweze kupata msaada zaidi. Lakini pia kukaa muda mrefu bila kusogea, bila kufanya mazoezi, hatufanyi mazoezi, hatutoi jasho. Unafanya mazoezi hatutoi jasho, na hii inapelekea maumivu ya mgongo. Watu wana changamoto ya maumivu ya mgongo, wa changamoto ya maumivu ya kiuno, kisukari, unene, matatizo ya moyo, kwa sababu hatufanyi mazoezi. Yaani tumekuwa kazini, nyumbani, ba, nyumbani, kazini, ba. Unafanya mazoezi saa ngapi? Mwili wako unaochemsha saa ngapi? Ni moja ya changamoto kubwa sana hii pia ambayo imekuwa ikiharibu afya yako bila wewe kujua. Tenga muda wa kufanya mazoezi, dakika 30, 10, 15 inakufaa kabisa. Fanya mazoezi, toa jasho, ndugu yangu, utaonekana energetic na utakuwa strong. Lakini pia kitu kingine ni kula usiku umeenda, kula usiku wa manane. Tumekuwa tukiwaambieni kwamba kiafya unatakiwa kula kabla ya saa 1, kabla ya saa 2 usiku. Wengi mnakula saa 3, saa 4, saa 5. Na bad enough ni kwamba mtu anapomaliza kula analala. Ndugu yangu, unapomaliza kula ukalala, chakula chote unachokula kinabadilika kuwa mafuta. Hilo ndo jambo ambalo unatakiwa ufahamu. Kinabadilika kuwa mafuta. Sasa mafuta, si unajua pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, changamoto zote, vurugu vurugu, acid reflux ni zako. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya chakula ulichokula chote kimegeuka kuwa mafuta. Ndio maana tunakwambieni kwamba baada ya kula usiku, kama saa hayo kabla ya kwenda kulala, chakula chako kitakuwa vema na kitakuwa bora. Sasa wewe unakula saa ngapi? Niambie hapo chini kwenye comment, unakula saa ngapi? Lakini kitu kingine, makosa tunayafanya asubuhi tunapoamka. Asubuhi tunapoamka tunaanza na nini? Tumbo lako linapokuwa tupu linakuwa ni sensitive. Je, wewe unaanza na nini asubuhi unapoamka? Kuna wenzangu na mimi wanaanza na chapati. Wanaanza na chapati, wanaanza na viporo. Viporo hapo ndo vidonda vya tumbo na acid reflux vinatokea hapo hapo. Mandazi, vitumbua, chai ya rangi, chai ya kahawa, tangawizi. Sawa. Kwenye tumbo lako likiwa tupu ni hatari sana. Ndio maana magonjwa mengi sana yanaanza asubuhi. Ni kwa nini? Unachokula asubuhi kile ndo kinachokupa shida. Ndio maana tumekuwa tukiambieni kwamba asubuhi hakikisha unaanza maji ya uvuguvugu yaliyochanganywa na asali. Leo hii video na irekodi ni asubuhi, maji yangu ya uvuguvugu haina haja ya kumsumbua hata mke wako, yani wewe mwenyewe tu ndugu yangu. Unashindwa kutafuta jagi kama hili ndugu yangu, unakuwa na maji yako ya uvuguvugu, unakunywa. Tafuta na asali yako, tia humo ndani. Shatia ndani, kunywa. Ni kwa nini? Kwa sababu maji ya uvuguvugu kwanza yana neutralize acid, lakini unapotia na asali, asali na antioxidants itakusaidia kuondokana na changamoto za kiafya. Itakusaidia kuondokana na bakteria wabaya tumboni. Lakini kitu namba 2, asubuhi tu pale unapoamka, hakikisha uwe na kitu kimojawapo kati ya yafuatayo. Cha kwanza ni hichi hapa. Hichi. Wengi tunajua kabisa, hii ni asubuhi jamani, hichi. Anza nacho asubuhi unapoamka. Hichi. Cha kwanza unaweza ukawa na hii. Hii ni ndizi jamani, kuna wengine hawajui. Wakishua. Hii ni ndizi, lakini cha pili parachichi au papai. Kuwa na tunda mojawapo kati ya matunda haya yanalinda kuta zako za tumbo. Kwa hiyo asubuhi anza na vitu vinavyojenga afya yako. Utaniambia hapo chini kwenye comment ni kitu gani ambacho cha kwanza wewe huwa unaanza nacho. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu ya JW Sabo Clinic, usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Tuambie hapo chini kwenye comment ni changamoto gani inayokusumbua ili uweze kupata msaada zaidi. Karibu na Mungu akubariki.